Naomba nitoe uamuzi kuhusiana na mwongozo ulioombwa bungeni juu ya wimbo wa taifa na nembo ya taifa na alama nyingine muhimu za taifa. Waheshimiwa wabunge, mnamo tarehe 3 Aprili 2018, Mheshimiwa Sixtus Mapunda aliomba mwongozo kuhusu dosari za maneno na melodia katika wimbo wa taifa unaopigwa na kuimbwa hapa bungeni tunapoanza bunge na tunapofunga bunge. Hali kadhalika tarehe 6 Aprili 2018, Mheshimiwa Goodluck Mlinga aliomba mwongozo akiomba alama zinazotumika kwenye nembo ya taifa zirekebishwe kwani haziakisi mazingira ya Tanzania. Waheshimiwa wabunge, niliipa kazi sekretarieti yangu ya bunge kufanya utafiti wa kina kuhusu hoja hizo na kubaini kuwepo kwa dosari ndogo ndogo za baadhi ya maneno na muziki, yani lyrics na rhythms, katika uimbaji wa wimbo wa taifa unaoimbwa hapa bungeni wakati kufungua na kufunga vikao, kutokana na kukosekana kwa sheria mahususi ya kuongoza uimbaji na kusimamia wimbo huo kama ilivyo kwenye nchi nyingine, mfano Kenya na Malaysia, ambako zimewekwa maneno beti na melody nota za muziki kwenye sheria zao za wimbo wa taifa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, alama muhimu za nchi yetu kufuatana na mwongozo wa Mheshimiwa Mlinga, alama muhimu za nchi yetu zinapaswa kulindwa kikamilifu, na ishauri serikali iunde timu, ni ushauri tu, iunde timu maalum ya wadau, mfano Wizara ya Habari, Wizara ya Elimu, Vyuo Vikuu, Sanaa, mpiga chapa mkuu wa serikali, BASATA, majeshi, idara ya kumbukumbu na nyaraka na kadhalika, ili ikusanye taarifa kuhusu wimbo wa taifa na alama nyingine muhimu za taifa kama vile ngao, bendera na muhuri wa taifa, ili kubaini dosari za kimatumizi na kutoa mapendekezo ya kurekebisha hali hiyo endapo kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana Mheshimiwa Sixtus Mapunda na Mheshimiwa Goodluck Mlinga kwa hoja zao ambazo ni uthibitisho wa uzalendo wa bunge hili katika kulinda na kudumisha historia, utamaduni na utambulisho wa taifa letu. Vile vile naishukuru Sekretarieti ya Bunge kwa utafiti na uchambuzi iliyoufanya. Nazishukuru pia wizara, taasisi na idara na ofisi zote za serikali kwa utafiti wao na maoni waliotupatia, hususan Profesa Bonaventura Silvand Rutinwa, makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wengine wote waliotuletea maoni na michango yao juu ya suala hili. Kwa wale ambao hamkuwepo siku hiyo, Mheshimiwa Mlinga alikuwa na maoni kwamba nembo yetu ya taifa kama mnavyoiona pale juu, wale bibi na bwana kama walikuwepo miaka ya 60, sasa leo watu wamebadilika kidogo. Alikuwa na maoni kwamba wangependeza zaidi kuliko hake huyu bwana amepiga shuka tu huku juu kote yuko hana hata fulana. Na huyu mama vile vile, je, hawezi kuboreshwa kidogo ikawa? Kutokana na umuhimu wa jambo hili, kama nilivyosema, nitawasilisha serikalini taarifa nzima hiyo ya utafiti na uchambuzi wa wimbo wa taifa na alama nyingine muhimu za taifa ili zifanyiwe kazi kwa kadri itakavyoonekana inafaa, hasa wizarani kwa Mheshimiwa Waziri Mwakyembe. Waheshimiwa wabunge, ili kuboresha upigaji na uimbaji wa wimbo wa taifa hapa ndani ya Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 27 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za Bunge, nimeona ipo haja ya kumwezesha kila mbunge kushiriki kikamilifu kwa nia ya kuamsha ari na uzalendo wa nchi yetu wakati wa kuuimba wimbo huo. Kwa muktadha huo, waheshimiwa wabunge, kwa yale ambayo yanatakiwa kufanywa na bunge letu, naagiza kwamba kuanzia sasa wimbo wa taifa utakaopigwa na kuimbwa bungeni utaongozwa na brass band itakayotoka miongoni mwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa ili kutofanya makosa makosa, sasa tutaleta brass band wakati wa kufungua na kufunga bunge. Maanake ule wimbo ulikuwa naimbwa ulikuwa kidogo una kasoro kadhaa.